Karibuni sana. Kwanza kabisa, kauli mbiu mafanikio hayaji bure bure, lazima upitie changamoto nyingi sana. Written by Gawaza Brain. Kwa wale ambao ndo mwanzo kabisa wanapata video hizi, kwa jina nafahamika kwa jina la Mohamed Gawaza, na hiyo ndiyo taswira yangu. Chaneli yetu ya kijasiriamali inadili na mambo mengi sana, hususan utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Unaweza kutupata Dar es Salaam maeneo ya Tabata kwa namba za simu 0718567689 au kupitia email yangu mgawaza12@gmail.com au njoo YouTube andika Gawaza Brain kwa video nyingi kabisa utatupata. Leo hii tunadili na mashine ambayo inatumika kutengenezea crisps, mashine ya kutengenezea crisps au crisps wengine wanaita hivyo. Hii ni mashine ambayo inatumika sana sana katika utengenezaji wa crisps. Kwa wale ambao wanatengeneza crisps, nadhani mashine hii wanaitumia. Zipo za aina nyingi, kuna zile kubwa, kuna ndogo like this na nyingine nyingi kabisa. Mimi ninayo hii ambayo inawezekana ukafanya regulation, ukaipunguza vipimo, ukaongeza vipimo, wewe mwenyewe unaamua wewe jinsi gani ya kuitumia. Hii ni mashine nzuri sana. Kwanza inaweza ikatoa tambi za aina tatu, yani size ya aina tatu. Unaweza ukatoa tambi aina ya nene, inawezekana ikatoa tambi aina nyembamba na ikatoa tambi size ya kati. Yani zile size zote za tambi mashine hii inawezekana ikatoa. Na kwa dakika moja tunaweza tukasema ikazungusha mizunguko zaidi ya 500 mpaka 400 kutokana na nguvu ya mtu. Kwa mtu ambaye yupo vizuri anaweza akazungusha mpaka mizunguko 7. Akajaza, akatoa, akajaza, akatoa ndani ya dakika moja. Kwa hiyo of course ni mashine nzuri sana. Kwa wale ambao wanahitaji katika utengenezaji wa bidhaa za tambi, nadhani ni nzuri sana. Kuna mashine nishawahi kupostigi, mashine ya crisps, nadhani pia ninayo, inauzwa. Kama mtu anahitaji anaweza kanipigia. Lakini leo acha nielezee kidogo hii. Hii ni nzuri sana, imesaidia wengi sana katika kazi zao. Hata wale ambao walikuwa wanafanya production ya utengenezaji wa karanga za mayai, crisps na ubuyu wa Zanzibar kupitia vioni, walichukua mashine hii, iliwasaidia sana, walitengeneza hela nyingi sana. Na mwenyewe mwisho wa siku nikaamua nijiingize katika ujasiriamali, katika utengenezaji wa hizi bidhaa za viwandani. Nikaanza na karanga za mayai, sasa hizi nataka nifanye package za ubuyu wa Zanzibar na kadhalika, niingie mwisho wa siku katika tambi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwaonesha watu hii mashine kuwa inapatikana kwa Gawaza Brain. Kwa ambaye anahitaji mashine hii anaweza akanipigia kwa namba zangu za simu ambazo nimezitaja hapo karibu sana. Na vile vile kama mtu hajui jinsi gani ya kutengeneza hizi tambi anaweza akanipigia na nitamfahamisha jinsi ya kufanya, au kuna kopi ya kitabu hichi hapa ambacho tumeelezea katika peji za mwisho. Kitabu kina peji 75, kuanzia peji ya 80 nadhani mpaka 75 tumeelezea utengenezaji na usindikaji wa vyakula. Kwa hiyo in case kwa mtu anawezekana akaona vipi akanunua kopi ya kitabu hichi akafahamu jinsi ya kutengeneza karanga za mayai, kuprocess ubuyu, kutengeneza tambi, crisps na vitu vingine kama hivyo. Karibu sana kwa mtu ambaye anapenda, naweza nikamfahamisha zaidi.